Furahisha mpendwa, unapomwita Yesu akaweza kusaidia maishani mwako, maana hatuna mwingine ambaye anaweza ila yeye Yesu mwana wa Mungu, Mungu wa mama mwanzilishi. Hivyo umemwita, unataka kutendee nini? Unataka kufanyie nini? Unataka tende jambo gani? Basi sema Yesu, naye unapomwita ataitikia kwa ile haja ya moyo ambayo unahitaji akaweza kutendea. Siwezi, siwezi Baba, siwezi, hakika siwezi. Sema Lakini yeye Yesu ni muweza, akaweza kukuajalia kusikiliza neno la leo ambalo liko kinywani kwa mtumishi wake. Sema Yesu akuhitaji. Sema Yesu kaweza kutenda wema. Ita Yesu. Sema Yesu. Oh Yesu. Oh sema Yesu. Yesu. Nakupenda. Yesu. Oh sema Yesu. Yesu. Asante Yesu. Yesu. Asante Yesu. Oh nashukuru. Asante Baba. Sema asante kwa Yesu kwa uzima na amani. Amekupatia faraja moyoni. Sio yetu na haki, lakini ni upendo wake Mungu wa mwanzilishi. Ni neema tu kukirimiwa kuona siku ya leo. Sema asante kwa Bwana. Shukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Usingelikuwa mahali hapa. Kumbuka ni pendo kuu la Mungu wa mama mwanzilishi. Sema Yesu, Yesu mwenye nguvu na uwezo, akamtawale mtumishi wake. Neno la leo likaweze kuwa na nguvu. Yesu, sema Yesu, Yesu, sema Yesu, Yesu, sema Yesu, Yesu, oh ita Yesu, oh mama yangu.
Nafasi hiyo utaipoteza kwa wewe kutokuamini.
You will lose that opportunity by your unbelief.
Kwa wewe kutokuamini.
By your unbelief.
Hukuvutwa bure wokovuni, ulivutwa ili urithi ufalme
You are not drawn in vain to salvation. You are drawn to inherit the kingdom of heaven.
wa mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Utaipoteza nafasi hiyo kwa kutokuamini.
You will lose that opportunity out of your unbelief.
Wasema ile haliwezekani.
You are saying this is impossible.
Haliwezekani kwako wewe na mimi, lakini yuko aliyeweza, ni Bwana Yesu.
It's impossible to you and me, but there is the one who managed it.
Anasema ni nani atakaye?
Is the Lord Jesus. He's asking, who wants?
Ni nani atakaye aje kwangu?
Who desires that he may come to me?
Haleluya.
Hallelujah.
Nani atakaye?
Who desires?
Nani atakayechagua?
Who will make a choice and do away with the world?
Aseme dunia ni basi. Aitwe mpumbavu, aitwe mjinga, mtu asiye na maana,
He be called a fool, be called a stupid, one who doesn't understand, so that I may empower him.
ili nimpe uwezo. Mungu anatafuta watu kama hao.
God is seeking such people.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uwezo wake huko.
And his power is there.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele anaokoa.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimeimba nikasikia dunia hii si kitu.
That's why during the praise and worship I felt this world is nothing.
Nikaona vitu vyote duniani havina thamani.
All these things are worthless.
Havina thamani vyote hivi.
They are worthless, all these possessions.
Nikaona vitu vyote vya duniani havina thamani.
I've realized all earthly possessions are worthless.
Nilikuja tupu, nitarudi tupu.
I came empty, I'll go back empty.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeona vitu vyote havina thamani.
I felt everything was worthless.
Tuna viti hivi, mitambo ya metameta, tuna ndege, sijui magari.
We have all these executive seats, all these shining equipment, all these cars around.
Nikaona si kitu.
I felt all that is nothing but the kingdom of heaven.
Falme wa mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Tuna fedha zote duniani, tuna maakaunti yamejaa mamilioni, si kitu.
We have all this wealth on earth. We have accounts full of millions.
Si kitu.
That's nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kitu, nimeona vitu vyote si kitu.
I've seen all that being worthless.
Basi siri ni kupendana sasa.
Now, the secret is loving one another.
Ikiwa vitu vyote si kitu,
If all these things are worthless,
tuko hapa tunapita.
we are here, we are passing by.
Tuko hapa tunapita. Tuko hapa tunapita.
We are here passing by.
Tuko hapa tunapita njia.
We are here, but we are passing by.
Haleluya.
Hallelujah.
Tujapo huko na kanisa kubwa namna hii, limejaa kila urembo, si kitu.
Although you may have such a huge church, it's well decorated, that's nothing.
Tujapovaa Manguo ya thamani si kitu.
Even if you clad well done the clothes, that's nothing.
Ufalme wa Baba Mungu.
But the heavenly kingdom of our Father.
Anasema Paulo, si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Paul says, it's not eating or drinking, it is righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tukujua hivyo, siri ni kupendana.
Once you know that,
Siri ni kupendana.
the secret is loving one another.
Amen.
Amen.